Swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu.
Yuko serious kabisa. Labda nikwambie kitu.
Kitu gani hicho mjomba?
Sijui kama mmeo alishawahi kukwambia. Siona pale mnapoishi pale kwenye ile jumba lile.
Ndio. Ndio.
Ile nyumba kwanza mmeo si yake.
Ile nyumba.
Ile nyumba ile mmeo si yake, ile nyumba ya baba yake. Na ninachokiona mimi siku zote akufukuzae akwambii toka. Ashaona mtoto kashaoa sasa, anakuelekea mtoto atazaa. Kwa hiyo pale mpaka anaanza tabu hizo, moja kwa moja ile nyumba tena hataki mtu. Kikubwa hapo wewe cha kumtia akili ule mmeo, mtafute sehemu na nyinyi mkatengeneze maisha yenu.
Hebu kwanza subiri mjomba. Kwa hiyo ina maana ile nyumba sio ya kwake. Na vile vitu vile sio vya kwake.
Mimi labda nikushibishe. Si unaona labda mmeo pale anapoishi? Pale ukiangalia ile nyumba na ukiangalia hata kwenye hiyo kazi anayofanya, yule anafanya kazi kwenye ofisi za babake. Magari yale uliona nyumbani pale sio kwamba labda eti mmeo ndo fahari zile gari kanunua yeye. Gari zile kakabidhiwa tu na babake, ishi nazo. Sijui utakuwa umenielewa. Maana usije ukakaa kesho na kesho kutwa, maana binadamu sisi kuna umauti. Mume kaondoka ukasema nadhulumiwa, zile mali ni za kwako yule bwana. Japo kuwa anasema ana roho mbaya, lakini pia lazima mtu apewe maua yake. Kweli mali ya tabu ana roho mbaya, lakini pia labda leo kesho akiondoka mmeo usije ukasema oh, mimi nyumba nimechuma na mume wangu, oh mimi nataka sijui hichi. Hamna chochote utachokikambulia pale.
Magari, nyumba, pesa, kazi, vyote sio vya kwake.
Si ana mshahara wake, kama pesa mnatumia basi ni hiyo pesa, kipato chake anachokipata kwenye kazi hizo anazofanya za babake.
Mimi ninavyojua mimi ile kampuni ni ya kwake.
Huenda, lakini mimi ninayajua kiundani zaidi, mjomba wangu anafanya kazi kwenye ofisi ya babake.
Hivi wazee wangu, ili jambo ambalo mmeniambia lina ukweli ndani yake au mnanizuga?
Ni kweli. Ni kweli. Unajua hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Unafikiri tutagombana mpaka lini? Maisha yanatakiwa yaendelee. Amenipa sababu zake za msingi, nikaona ina define, inajitosheleza kabisa.
Basi ni jambo zuri, kwa sababu moja ya vitu ambavyo mimi nilikuwa napenda viwepo ni nyie mpatane na muwe kitu kimoja. Kikubwa tu ni kuelewa kila mtu nafasi yake iko vipi na mapungufu yako yakoje.
Na mapungufu yake.
Ingawaje mzee wangu kidogo ulionyesha ukorofi.
Yamezidi, mapungufu yangu yamezidi eh?
Yaani nazungumzia sasa jambo la kwamba ukorofi ulizidi.
Usimfokee mtoto.
Yani mimi nimezidi mapungufu, nyie mpo perfect.
Mzee, hapana.
Mai tushatoka sasa huko ndugu
Mi sina maana hiyo.
Sasa mbona sana natolewa mie mfano kama ubao
yangu. Mfano kweli wewe ni ubao. Kwenye hili wewe ni ubao.
Mimi nimetoa mfano kwa sababu nilivyozungumza na Baba Samofi hapo, alijaribu kunielewa kwa haraka.
Hauko sawa.
Lakini nilivyokuja kwako nakumbuka ulinitoa na kikaangio kile, mara utatoa vitu sehemu sijui ukaange sijui ufanyeje.
na misimamo mikali. Yani maisha yangu ni mtu ambaye nina itikadi na itikadi zangu mimi mwenyewe kaa nilivyo, sipangiwi pangiwi, sipangishwi, sibuguziwi na mtoto yoyote yule, uwe na fedha usiwe na fedha.
Sasa hiyo jeuri hiyo.
Mie wangu ni umaskini tu, umaskini ninao.
Hey. Sasa umasikini haumpendezeshi mtu. Umasikini haupendezeshi mtu nakwambia. Oh, jifatue tu.
Basi mimi nadhani hili limeisha bwana.
Limeisha hapa.
La msingi tu
Limeisha.
Chungu cha ngapi ile?
kama kuna dua, tupe dua.
Kuna vitu.
Mama huyo.
Baba zangu shikamoo.
Toa mmoja mmoja, baba shikamoo, baba mzazi shikamoo.
Baba mzazi shikamoo. Babangu shikamoo.
Marhaba.
Marhaba mwanangu, jambo.
Sijambo. Mume wangu na mazungumzo na wewe.
Kuna heri mwanangu.
Na mazungumzo na wewe, njoo sasa hivi.
Ndo ndoa hiyo. Mtoto wetu kachangamka, anamfokea huyo baba.
Bila kujali hela zake wala nini.
Ala, ndo wanawake walivyo, waangalie utajiri wako. Unajua mwenyewe.
Hayo yao. Chungu cha ngapi leo? Hali yangu mbaya.
Mke wangu, shida nini? Kwa sababu wewe umeondoka hapa nyumbani, umeniambia unaenda kwa mjomba kumtembelea. Lakini jinsi ulivyoenda na ulivyorudi tofauti. Kuna tatizo gani labda?
Hivyo kwa nini unaniongopea? Eh? Kwa nini unaniongopea? Unacheza na hisia zangu, si ndivyo?
Sasa nakuongopea nini? Nimekuongopea nini mimi?
Kwa ina maana hujui unachoniongopea, si ndivyo? Vitu kibao umeniongopea, vitu kibao. Mimi si mkeo. Kwa nini unanificha?
Mke wangu. Naomba uende kwenye point kwa sababu sikuelewi ujue.
Unataka uelewe? Basi sawa. Nimetoka kwa mjomba wako na kaniambia vitu vyote. Kumbe nakaa na wewe hapa ndani, mimi najua wewe ni mme wangu, kumbe wewe umeneka tu hapa kama boshen, vitu vingine unanificha. Hii nyumba kumbe sio ya kwako. Umenielewa eh? Vitu kibao humu ndani sio vya kwako. Kumbe hata na baba napo hakutaka mimi unioe. Kumbe nahisi ndoa nayo ni ya mchongo hii. Hii ndoa nayo umefosi. Ndio maisha gani hayo? Kumbe umefusiwa kunioa mimi, si ndivyo?
Mke wangu. Kwa hiyo hicho ndo kimekufanya unone, si ndio? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa ulichoambiwa na mjomba kuhusu swala zima la hii nyumba, ni kweli nyumba sio ya kwangu. Lakini hii nyumba ni moja ya mali ambazo ziko kwenye kampuni ya baba yangu. Lakini pia mke wangu, kitu ambacho ukijui, mimi ni shareholder kwenye kampuni ya mzee. Na cheo kikubwa, na vitu vyangu ambavyo navimiliki. Na vitu vingine kama hivi mke wangu ni vitu ambavyo sisi tunaelezana taratibu. So kila kitu tu kwamba nitakwambia ta basi. Lakini kwa sababu wewe ni mke wangu sasa hivi, kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo inabidi uvijue. Na kitu kingine ambacho ukijui, mimi nina viwanja. Na sio kana kwamba labda nashindwa kujenga, hapana. Lakini lengo ambalo lilokuwepo ni kwamba nilisubiri kwanza nioe mke ili tuweze kutengeneza maisha bora ya watoto wetu. Nijadiliane na mke wangu, hiki tukifanye hivi, hiki tukifanye hivi, ili tutengeneze maisha mazuri ya watoto wetu. Na tukizungumzia swala zima la kwamba mzee alikataa sijui ni kuoe wewe, hilo ni jambo la uongo ujue. Tumekaa kwenye uchumba miaka mingapi? Na kwa nini wewe sasa nimekuoa? Mimi naoa mwanamke ninayempenda. Sioi mwanamke wa kuletewa. Hizo ni mila za zamani ambazo zilikuwepo. Ni kweli nyumba isiyo ya kwangu, lakini pia kumbuka kwamba mimi ni shareholder wa kampuni hii na hii nyumba bado nahusika. Kwa naomba nikutoe wasiwasi, labda kama kuna lingine. Lakini hivyo vitu vingine vipuuzie, maisha mengine yaendelee. Sababu mjomba mwenyewe huyu kuna baadhi ya vitu ambavyo havijui vingi sana. Kwa naomba uondoe wasiwasi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini nikijua ukweli huo unaonificha utanipoteza.
Oh, Medic, you're the baddest man.
Eyo. Swaiba.
Na watu. Karibuni jamani.
Asante asante. Asalamu alaykum.
Karibuni sana jamani. Wa alaikum salam. Karibuni, karibuni jamani. Karibuni, karibuni bwana. Karibuni, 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 karibuni. Karibuni, karibuni. Naam. Naam. Ni Waislamu wenzangu tumetoka kupata wote swala magharibi. Nikaambia basi leo nyumbani nafuturisha, tutakachojaliwa tutafuturu nao.
Unafuturisha?
Nafuturisha leo.
Wewe ndio unafuturisha?
Mimi ndio nafuturisha kwa niaba ya wenzangu wote mndani nafuturisha. Huyu bwana anaitwa Bakari, huyu bwana anaitwa Abubakari, huyu bwana anaitwa Ibrahim, huyu bwana anaitwa Sharifu.
Sharifu?
Sharifu.
Wewe nimsikia mimi?
Yaani huyu kazaliwa anaongea.
Oh.
Viuzuzi zimelala hapa.
Unaitwa nani?
Sharifu.
Nisomee juzu amma.
Hebu mwache mtoto wa watu, simbuguzi buguzi. Mwache kama alivyo. Haya, vipi utaratibu wa kufuturu mmeshaandaa?
Piga ngoma mimi taratibu futari unauliza mimi? Mimi ndo mpishi.
Wewe si nimekuacha hapa.
Sawa, wanafanya utaratibu kama siku zote.
Aha, huko huko one kama kawaida. Haya jamani. Ah, twendeni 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 Waislamu wenzangu. Bwana Sharif. Twende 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 twende.
Sharifu nani Tareshi?
Ah. Msubirini dakika moja.
Haya haya, umekitoa wapi kikundi hichi?
Kikundi kile cha ibada kile.
Nini watu wa jaula?
Wale watu wa jaula wale. Wale wanauza madawa pale, wana madawa ya asili, wana kila kitu.
Sawa, sasa futari yenyewe iko wapi?
Futari si hiyo hiyo iliyokuwepo, tutagawana gawana mwezi wa kuchuma huu.
Taga futari imepikwa kwa mpango.
Unakataa wewe kwako hapa sasa.
Sikatai. Mwenye nyumba umemwambia.
Mwenye nyumba ambiwe nini? Futari hiyo hiyo iliyokuwepo inatutosha.
Unamkosea mkwe, unamkosea mkwe.
Si mkosei wewe ndo unataka kuweka roho mbaya. Huu mwezi sio wa kuweka roho mbaya. Kidogo kidogo unafuturu na wenzio.
Sikatai, sikatai, lakini kwa taarifa tu, kwa taarifa.
Taarifa gani? Futari si ipo hiyo hiyo, tunakunywa wote kama ni uji tu.
Sawa.
Kwani wewe hapa kwako baba tumealikwa tu.
Swaumu